Na kwenye uchekeshaji huko, kitu gani haukipendi? Yaani hakikufurahishi labda kwa wafanyakazi wenzio?
Kuwa cheap. Kuwa cheap. Na yani cha kwanza unajua, nikwambie tu kitu kimoja kwenye hii tasnia ya comedy, kwa watu comedian ambao labda wanajitambua ili kwamba ile serious kwenye kazi yao, na of course kupitia kujitambua kwao wanapata hata hela, ni wachache sana. Waliobaki ni wanaji keep cheap sana. Yaani imefikia stage, yani ndio maana kuna siku moja nimeandika kwenye mtandao, nikaandika, hii ni kwa wadada sasa, nikaandika kwenye mtandao kwamba hivi unahisi ni kwa nini sasa hivi hakuna celebrity wa kike anayestua?
Wamebaki wale wale tu.
Wewe unaona kuna celebrity wa kike anastua kwa sasa hivi?
Naona wale wale. Wako wale wale, waenzi na enzi.
Yaani imefikia sasa hivi hata ukienda mkoani ukiweza katoka miaka miwili, ukiwa mkubwa unataka umuoe nani, katoja wapa waya lolo, yani wa zamani sio sasa hivi.
Ndio.
Kwa nini? Ndio hicho nazungumzia cheap. Yaani wanashindwa namna ya kujitengenezea misingi ambayo inaweza kuwafanya watu wakawaheshimu, wakawapa hela nyingi. Sasa hivi imefikia stage mimi nikitaka kumuona mdada wa sasa hivi ambaye ni celebrity, mimi natumia mbinu moja tu. Naambia bana, sikia, na duka langu nataka unitangazie, njoo tukubaliane. Huku kichwani kwangu najua akifika tutashindwana. Akishafika pale tunashindwana, nishamuona. Ushanielewa, nimekuona live. Ila wale wa zamani walikuwa wanatengenezea mazingira ambayo kwamba wanajikeep ile standard kwamba hadi kumuona tu kwanza kichwani unawaza hela. Ushanielewa?
Ndio.
Unawaza kwanza bila kuwa na hela hata kumuona stoboi hapa. Ushanielewa hiyo kitu? Kwa hiyo kinachoniboa mimi sasa hivi kujiweka cheap, yani mtu yote anaweza kamudu, mtu anaweza kujisikia tu akafanya anachojisikia kwa huyo mtu, hasa ikiwa ishakuwa issue kama hii hapo. Na kuna baadhi ya makampuni ambayo wenyewe, mimi naongea kwa wema hata kama watanichukulia vibaya.
Ndio.
Kuna baadhi ya kampuni ambazo zenyewe zinatamani kuwekeza kwa mtu ambaye wanaamini ni ngumu kufikika, ili yeye kampuni ionekane wamemfikia yule, basi kweli wameinvest hela. Kwa hiyo unavyokuwa cheap, hata kampuni, kuna baadhi ya kampuni sasa zinaona huyu naye kila mtu anampata tu, yani kila mtu ambaye atakayekuwa na shida naye anampata kwa muda wote. Sasa njia rahisi ya kuepuka hayo yote ni kujitengenezea standard ambazo hutaki kuwa cheap. Hasa comedian wengi na watu wengi maarufu maarufu wa sasa hivi wanakuwa cheap kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mtu kuja kumwamini. Yaani mtu kila kitu anataka kiweke, ni ametoka hapa mara kila kitu anafanya, kila kitu anataka nini, hawaeleweki kitu gani ambacho anatakiwa stand nacho ili watu waweze kuwa support kwenye hicho kitu. Kwa hiyo mimi labda la kusema tu kwamba kwa sasa hivi watu waepuke kuwa cheap. Na makampuni yanaongea. Kuna kampuni unakuta inakuja na ku approach bana, hapa tunafanya, naambia sasa hapo video moja mimi naomba milioni 5. Milioni 5? Mbona kina nani wale tunapaga laki tano tano?
Wakina nani hao? Ndo na mimi nataka yani kama utupe wawili watatu.
Nimetolea mfano. No, nimekutolea mfano. Kampuni wanaongeaga. Yaani of course yani ikifikia stage mtu anaku approach kitu uelewi, inabidi akuvujishie siri ili kukulainisha wewe.
Sasa Ndaro, wewe si unawafahamu ambao wako cheap, achana na kampuni walisema, wewe sasa.
No. No, sitamani kumention jina la mtu, ila kwa mtu ambaye nimeongea kwa ujumla kwa watu wote, lazima utambue kwamba hata kama mnakubaliana siri siri, mkataba wa siri, kesho akienda kukubaliana na mtu mwingine atakutumia wewe kama rejea. Mbona mwenzako tunampaga laki tano? Chukua hata milioni 2 basi. Ushanielewa? Kwa hiyo mwisho siku bora ukose ile ukija kupata ni ndio maana mimi nishajiamulia nikasema mimi natafuta kampuni zangu labda 3 ambazo zinanilipa hela nyingi. Najua sasa hizi kampuni zikinilipa zote kwa mwezi sikose hata milioni 20. Ushanielewa? Kwa mwezi 3, alafu nakuwa na creativity kubwa kwenye kazi zao na push kwa ukubwa hata kiasi kwamba kuna kampuni ikiona yule jamaa akishikilia kitu kinaenda, siku akiacha tu pale mimi namchukua. Ushanielewa? Kuliko unakuwa na vitu mengi, creativity ndogo, wanakulipa hela ndogo, unachoka, mwisho siku siku mbili tu kwenye game unaanza kuona game gumu.
Ila ungewataja kuwasaidia hata wawili, yani kwa upendo tu, sio kwa vibaya.
No. Kwa mtu ambaye anajua thamani yake, akisikia ujumbe atachukulia kwenye positive way, na nimeweka kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya hao watu, sio na no, kwa ajili ya watu wote ambao wako kwenye hii tasnia wana kujifunza kupitia. Ndio maana wewe unaona mimi toka mimi at least Mungu amenisaidia toka nimejulikana mpaka leo, mimi binafsi huwa najifanyia tathmini, mimi na grow kila siku. Na grow kila siku. Ushanielewa? Na of course na deals ambazo nazipata mimi nilivyolipwa jana ni tofauti nitakavyolipwa leo, ni tofauti nitakavyolipwa kesho.
Kwa maana ipi?
Kuna mtu anaweza kanifuata leo, unaona naongea na hapa, nikitoka hapa kuna deal naenda kusign. Ni watu wameanza kunitafuta toka mwaka jana, ushanielewa? Na wananitembezea dau ila hawafiki dau nalotaka mimi. Wakarudi tena tu, nikagoma. Wamerudi tena kwa dau ambao nalitaka, alafu wakuta nimepanda. Kwa hiyo ikabidi waje kwenye dau ambao nimepanda. Kwa hiyo nikitoka hapa mtaona nitapost nimeenda kusign deal kubwa tu, ushanielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuona thamani yako ukiitambua, usipokuwa na tamaa ya vitu vya haraka haraka, unaweza ukatengeneza thamani kubwa sana watu wakakuheshimu.
Wewe kipi kinakusaidia mpaka unafikia hapo?
Kujifanyia tathmini, yani mimi mtu wa kujifanyia tathmini muda mwingi. Yani mimi
Ni wewe mwenyewe au kuna mtu nyuma ambaye anakudirect kwamba fanya hivi, fanya hivi?
Sasa mimi na timu yangu watu wengi ni watu ambao wananisaidia kwenye masuala ya production swing, lakini kwenye kuhakikisha na glow na badilika badilika, hiyo ni mimi mwenyewe, kwa sababu nafikiri na kusema labda sijakutana na mtu wa kunizidi akili kwenye namna ya kuji drive mimi. Mimi of course nikizungumzia masuala ya manager, mimi sitakagi manager wa kunitafutia madili. Mimi mwenyewe madili naweza kunegotiate vizuri na nikitaka deal nalipata sasa hivi. Ushanielewa? Nataka mtu ambaye anaweza kujua sasa msanii leo uko hapa, inabidi kesho tufanye kitu fulani ambacho lengo lake ni hii hapa. Yaani wewe mtu wa strategy. Kwa hiyo mimi sijapataga huyo mtu ambaye anaweza kawa na hiyo mindset. Kwa hivyo vitu vyote navisukaga mwenyewe. Ukiona kitu kimebust kwenye mtandao, ujue main ni mimi mwenyewe.